Yes, habari vipi mdau wa Kemgongo TV? Hizi ni dokezo za michezo. Mimi ni Chazi Fabian. Bana, zimekuwepo taarifa nyingi na mkanganyiko kuhusiana na taarifa ambayo imetolewa na Singida Black Stars, hasa ikijikita kumwelezea bwana mdogo namba 3 huyu beki wa kushoto namzungumzia ambaye ni Kibabage ama Nickson Kibabage, ambapo Singida Black Stars imetoa taarifa kwa umma kwamba imefikia makubaliano na imekubali maombi ya kutoka kwa uongozi wa klabu ya Simba ya kumruhusu mchezaji wao Nickson Kibabage kujiunga na klabu hiyo ya Simba. Lakini baada ya majadiliano ambayo wameyafanya, uongozi uliamua kumtoa mchezaji huyo bila malipo. Kupitia taarifa hiyo, Ahmed Ally ambaye ni afisa habari wa Simba Sport Club akajibu mapigo na kusema kwamba mchezaji hajatolewa kwa bure, badala yake mchezaji alikuwa amevunja mkataba na timu hiyo ya Singida Black Stars. Ukweli wa jambo ni kwamba Nickson Kibabage alivunja mkataba wake na Singida kisha akaamua kujiunga na Simba kutokana na hoja za kisheria. Taarifa za kuaminika zinasema kuwa hakulipwa stahiki zake sehemu ya ada yake ya uhamisho kwa mujibu wa makubaliano yao na mambo mengine. Kupitia vifungu vya kisheria akavunja mkataba na kuhitaji barua yake ya kuachia. Ndio sakata hili limedondokea hasa hapo. Kibabage kwa sasa atajiunga na Simba Sport Club na taarifa zinaeleza Jumatatu atakuwa kambini tayari kwa kuanza mazoezi na wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club akitokea Singida Black Stars, lakini kabla ya hapo alikipiga Young Africans. Ameingia kwenye listi ya wachezaji ambao wametumikia timu zote mbili, Simba na Yanga, timu zote kubwa za Kariakoo.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DStv, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.